Akina mama sisi tunadai heshima, na hii nitasema kwa Kizungu ndio watu wa mitambo wakaweze kuichukua, ni kwamba the freedom, however, cannot exist where there is no respect. As the national chairperson of the Wiper Women Patriots, I say absolute no to disrespect among women or even attacking women themselves. Niseme ya kwamba and the whole community, genuine development can only be achieved when we work together with mutual respect. One, in conclusion, as I finish saying that as I listen to the heartbeat of Makueni, three things are non-negotiable. Makueni says an absolute no to leaders who disrespect women. Hiyo inafaa niongee kwa kikao ya kwamba sisi kama akina Makueni tunasema la kwa kiongozi yoyote ambaye hana heshima kwa mwanamke. Sisi sote ni wanawake, na kama huna heshima kwa wanawake hakuna haja uweze kuwa kiongozi. Na ukijiitanisha na Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka ni mzee ana heshima zake. Hatujasikia akitusi watu. Wale wanatusi watu tunajua mahali wanakaa. Ukitaka nenda huko, lakini siku nyingine usiguse mwanamke, kwa maana mimi hata nimeguswa, sitaki kutukana, kwa maana jeshi la kina mama ni kubwa sana. Tukitukana mwanamke unacheza na moto mbaya. Nikimaliza nasema hivi ya kwamba let us choose sobriety over anger, manufacturing over poverty, and sustainable development over cheap political sideshows that the true spirit of Madaraka says. Na niseme ya kwamba His Excellency Kalonzo Musyoka, yeye ndiyo president ambayo tunamngojea na tunajua mambo kama haya yataweza kuisha. Huyo ndio kiongozi wetu. Na nimwambie gavana wetu Mutula, Gavana Mutula, unapoona jambo linatetemesha mahali, angalia huo mshale umetokea wapi, kwa sababu tunaweza kusambaratishwa kwa mambo ambayo hayafai. Tupewe ajenda ya kuanza kuzungumza wiki nzima. Hapana, hebu angalia ni wapi huo mshale ulitokea na ulikuwa unaenda wapi na kielelezo chake ni nini. Lakini kama viongozi tuweze kupendana. Kuna kwaya sijui ni ya DCI hapa, sijui walichagua huo wimbo, wamesema tusameheane, kwa maana mioyo yetu iliumia sana, lakini wanatuambia tusameheane. Gavana, uwe na moyo mkubwa sana, kwa maana ni wewe tunakuangalia. Samehea na uweze kuwa kwamba you are growing to be a bolder man. Mungu akubariki, na Mungu abariki kaunti yetu, na Mungu abariki Kenya, na Mungu abariki Ngumo yote. Asante.